Ni kwamba tumeingia makubaliano ya kumpata kocha mkuu, na kocha wetu mkuu wa Fountain Gate Football Club sasa hivi anakuwa Coach Dennis Kitambi. Dennis Kitambi nafikiri watu wa michezo wanamfahamu. Mwaka mmoja uliopita alikuwa kocha msaidizi chini ya Aussems Simba Sports Club. Nadhani ndio ilikuwa ajira yake ya mwisho, lakini kabla ya hapo amewahi kufanya kazi na Ndanda wakati Ndanda inaingia ligi kuu miaka kadhaa iliyopita, alikuwa kocha msaidizi na baadaye akawa ameachiwa timu na ndio aliofanikisha mechi za mwisho kuipandisha Ndanda kuingia ligi kuu. Lakini coach Dennis Kitambi vile vile amefundisha nje ya nchi. Ni mmoja ya makocha wa Kitanzania ambao wameweza kupata nafasi ya kufundisha mpira nje ya nchi. Amefundisha Kenya akiwa na timu ya AFC Leopards akimsaidia Stuart Hall kama kocha mkuu, lakini vile vile amefundisha Bangladesh kama kocha msaidizi kule Bangladesh. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye mpira wa kimataifa na Tanzania. Na ukiangalia philosophy ya Fountain Gate ya mpira shule, tunadhani tumepata kocha aliye sahihi. Tunaamini kwamba chini ya kocha Dennis Kitambi, Fountain Gate inaenda kuyapata yale mafanikio yake ambayo tumeyakusudia katika msimu unaokuja. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, lakini pamoja na kocha Dennis Kitambi, tutaendelea kuwa na kocha Robert Bagio kama kocha msaidizi wa Fountain Gate Football Club, lakini kocha wa magolkipa Isa ataendelea kumsaidia, na manager wa timu Wendo muda mrefu kidogo hakuwepo katika tulipokuwa ligi daraja la kwanza msimu uliopita, lakini sasa hivi tumeona kwa ajili ya kuongeza nguvu lazima awepo muda wote kuisaidia timu ipate mafanikio. Lakini kuna kitu kimoja kikubwa ambacho tumekiongeza tofauti na msimu uliopita. Sasa tutakuwa na mtu tunamuita match analyst ambaye kazi yake ni kufanya analysis ya mechi zetu zote na mechi za watu tunaoshindana nao. Na moja ya sifa kubwa ya Dennis Kitambi ni kazi hiyo ya match analyst. Amefanya hiyo kazi kwa muda mrefu na tunaamini kwamba sasa tunataka twende kitaalamu zaidi kuhakikisha tuna mtu anaitwa match analyst. Na Bwana Abu atakuwa match analyst wa Fountain Gate Football Club. Kwa hiyo kocha mkuu atakuwa anampa majukumu ya nini ambacho anapaswa kwenda kukiangalia kabla hatujaenda kucheza mechi na nini ambacho anafikiri lazima kifanyike kabla mechi haijafanyika. Nadhani itakuwa ni timu ya pili Tanzania kuwa na mtu maalum ambaye ni match analyst. Kwa nadhani tumepiga hatua moja kubwa sana kwa kuhakikisha kwamba tuna match analyst. Kwa hiyo hilo ndo benchi letu la ufundi la Fountain Gate Football Club, na naamini tunakwenda kumalizia usajili. Tumeshaanza sehemu fulani ya usajili, tunakwenda kumalizia na kuhakikisha kwamba tuna timu bora ambayo inakwenda kuleta ushindani na malengo yetu ya kuhakikisha kwamba katika msimu ujao tunaingia ligi kuu ya Tanzania yanafikiwa. La pili ni kwamba Fountain Gate kwa kushirikiana na uongozi wa chama cha mpira wa Gairo pamoja na serikali ya Gairo na wananchi wa Gairo kwa ujumla, tumekubaliana sasa rasmi timu yetu ya Fountain Gate inahamia Gairo. Kwa hiyo kuanzia msimu unaokuja timu ya Fountain Gate sasa itakuwa ikitokea Gairo kwa maana ya makazi, kwa maana ya sasa ni timu ya Gairo, na wenyewe wamesema kwamba kuanzia sasa itakuwa ikiitwa wana wa Ukaya. Kikaguru wana wa Ukaya ni watoto wa nyumbani. Kwa hiyo wakazi wa Gairo wametuletea maombi makubwa ya kwamba wanahitaji timu ikae kwao na waimiliki wao. Kwa hiyo itakuwa chini ya watu wa Gairo. Na sababu kubwa za kupeleka timu, moja ni ushirikiano mkubwa ambao tumeonyeshwa na wakazi wa Gairo, lakini la pili ni sababu za kibiashara. Tumeingia ushirikiano na Shabiby Line, na kuanzia msimu ujao tutakuwa tukivaa jezi za Shabiby Line, na Shabiby ameendelea kutoa ushirikiano mkubwa wa kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri, inapata kile ambacho inakitaka na makazi yake yatakuwa Gairo. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwataarifu hayo mawili, na kwa maana ya jezi za msimu ujao tayari tumesha print jezi.
Ambazo ndizo zitakuwa zinavyoonekana hivi, ambapo wadhamini wakuu ni Fountain Gate Academy pamoja na Shabiby Line. Na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Shabiby, Ahmed Shabiby, mheshimiwa mbunge, ambaye ameonyesha ushirikiano mkubwa wa kuisaidia timu, na moja ya kitu ambacho amekianza kukifanya moja kwa moja ni kutoa hostel ambayo timu yetu itakuwa ikifikia wakati wote itakapokuwa iko Gairo. Kwa hiyo mambo hayo yametupelekea kuona umuhimu wa kuhakikisha kwamba sasa timu inakuwa Gairo. Na hapa mbele yangu vile vile niko na katibu wa FA Gairo, tuko naye hapa mbele, amekuja kushuhudia hili tukio, na yeye anasema wanajiandaa kuipokea timu vizuri. Kwa baada ya taratibu zote kukamilika, tutafanya utaratibu wa kuihamishia rasmi timu Gairo, na wao wamejiandaa katika kuipokea.
Mimi Dennis Kitambi, na kwa ufupi alishatoa historia. Last assignment yangu ilikuwa kama kocha msaidizi pale Simba chini ya Patrick Aussems, lakini pia nilianza katika career yangu ya mchezo wa mpira, ya kufundisha mchezo wa mpira, nilianza Ndanda ambapo tulifanikiwa kupanda daraja. Baada ya hapo nikahamia Azam FC, pale nilikuwepo chini ya Stuart Hall, na yeye alipopata timu Kenya FC Leopards akaniambia naomba kijana wangu uje unisaidie huku. Kwa hiyo ndio ilikuwa assignment yangu ya kwanza ya kimataifa pale Kenya. Kwa Kenya pale nilidumu mwaka mmoja na nusu, nikiwa kwanza kama msaidizi na pia match analyst. Na baada ya hapo nilitoka Kenya nikaelekea Bangladesh nikiwa chini ya pia Stuart Hall. Huko nilikaa kama miezi 8 na niliporudi ndio nikajiunga na Simba, ambapo Simba nilidumu kwa takriban miezi 10 nikiwa chini ya Patrick Aussems. Kwa kiufupi hiyo ndiyo career yangu kwa sasa. Aliponitafuta director hapa na kunipa hii project yake, obviously kama alivyosema yeye mwenyewe ni kwamba lengo ni timu kupanda ligi kuu. Hiyo ndio short and clear. Kwa hiyo akasema kwamba kutokana na elimu yako na experience yako ambayo umeipata, basi naona kwamba wewe unaweza kuwa mtu sahihi wa kuweza kutekeleza au kutufikisha kule ambapo tunataka kufika. Sasa obviously kwangu mimi saa nyingine mara nyingi kikubwa naangalia mmiliki wa, je, zile fikra za mmiliki wa timu na wewe zinaoana? Nilivyofika hapa lazima niseme tu niwe mkweli, na mwenyewe director alimwambia kwa kile kitu ambacho nikikituta hapa Fountain Gate, nikopo ndio nasikia kuhusu Fountain Gate, lakini sijawahi yani kufuatilia kwa kina. Kwa nilivyofika hapa na yeye kunipa tour na kuangalia kile ambacho wamefikia mpaka sasa, kwa kweli ni mafanikio makubwa sana. Although yeye mwenyewe anasema anapenda kutumia neno kwamba tunajaribu, lakini nimemwambia hapana, huku sio kujaribu. Hii ni massive achievement mpaka umefikia hapa. Sasa matarajio ni kwenda mbele zaidi, na kulingana na maongezi yetu nikaona kwamba ni mtu ambaye tunaweza kufanya naye kazi. Kila ni mtu ambaye namuona na maono ya kufika mbali. Obviously hata mimi nina matumaini ya kufika mbali katika hii career yangu ya kuwa mwalimu wa mchezo wa mpira. Kwa hiyo kiujumla ni hivyo. Tayari tumezungumza kuhusiana na jinsi ambavyo tutajaribu kufikia hilo lengo letu, na kwa sasa obviously changamoto kubwa ni kuassemble team, kwa sababu huwezi kupanda ligi kuu bila kuwa na timu. Kwa hiyo cha kwanza ni kupata timu. Tumeshapata ripoti kuhusiana na msimu uliopita, kwa hiyo sasa ni wakati wa kukaa na members wengine wa technical bench na kuweza kujaribu kuhakikisha kwamba kwanza tunapata wachezaji ambao ndio lilikuwa mapungufu katika msimu uliopita, kwa sababu nisingependa mwisho wa siku tunafanya usajili alafu unajikuta ghafla una mabeki wakati 7. Kwa hiyo tunaangalia kwanza, okay, matakwa yanao positions gani zinahitajika. Kwa hiyo hizo ndo tujaribu kuzifill kwanza, alafu tunaangalia pia lazima tuchukulie, tutilie maanani na namna mimi ambavyo nataka timu yangu icheze. Kwa kuna vitu ambavyo labda katika kila position kuna namna mchezaji ambaye nataka napendelea awe na sifa gani ili niweze kufanya naye kazi. Kwa kifupi kwa sasa katika hizi wiki 2-3 zijazo Tutakuwa tutajikita zaidi kwenye swala la usajili, kupata wale wachezaji, and then from hapo sasa lengo litakuwa sasa maandalizi ya timu. Obviously kwa juu tu ni kwamba tumeplan katika maandalizi ya timu iwe kama wiki 8, ambapo nafikiri kwangu mimi zinatosha katika kuandaa timu na tuweze sasa kuwa tayari kwa ajili ya msimu ujao unaokuja. Kwa kifupi ni hayo. Kweli huko kote nimekuwa kocha msaidizi, na tofauti kubwa kati ya kuwa kocha mkuu na kocha msaidizi ni kwamba ukiwa kocha msaidizi wewe unafuata falsafa ya yule bosi wako, yeye ndo anajua wapi unaenda. Sasa mimi sasa hivi ndo natakiwa niweke ile njia kwamba jamani, tunataka kwenda huku, falsafa yangu ni hivi. Kwa wale wasaidizi wangu inatakiwa wajue kile ambacho mimi nataka, lazima ile vision ambayo mimi ninayo ndo inabidi ni transmit kwa technical bench, lakini pia hiyo lazima niipeleke uwezo wa kuwasilisha namna ya uchezaji wako kwa wachezaji ili waweze kuelewa kile ambacho wewe unataka. Kuhusiana na timu ni kwamba unampa kipaumbele mtu gani, whether vijana au timu yoyote lazima iwe na usawaziko. Unahitaji experience na unahitaji upcoming na unahitaji wale ambao wapo kwenye peak ya career yao. Huwezi ukaelemea upande mmoja, lazima kuwe na usawaziko. Kwa hiyo katika ndo hiyo ndo maana katika hata recruitment ni vitu kama hivyo tunaangalia kwamba je, wastani wa umri wa timu uko vipi. Kwa hiyo lazima tuwe na angalau wale wenye uzoefu zaidi, wale ambao ni upcoming, lakini na pia wale ambao tunaona kabisa kwa sasa hivi ndo wapo katika peak ya career zao. Kuhusiana na philosophy yangu, obviously mimi napenda kucheza mpira wa kushambulia, obvious attacking football, lakini lazima tukubaliane kwamba saa nyingine kuna factors zingine ambazo lazima kama kocha uzizingatie. Kwa sababu lazima utambue kwamba kanuni za msingi za mchezo wa mpira ni ule ule, ni zile zile. Haijalishi unacheza ligi daraja ya kwanza, ligi daraja ya pili, kanuni za msingi za mchezo wa mpira ni zile zile. Kinachotofautisha ni kwamba katika ligi fulani kuna kitu kimoja fulani, yani kuna kanuni moja ndio itachukua kipaumbele kikubwa kuliko chengine. Kwa mfano naweza kukutolea tu mfano haraka haraka ni kwamba katika utafiti unaonesha kwamba ligi za chini magoli mengi yanafungwa kutokana na cross. Whereas ukienda top level sio hivyo. Kwa hiyo tayari ina affect hata wewe training session zako zinakuwaje. Kwa hilo ni jambo, kwa hivyo ni vitu ambavyo zile sijui neno la Kiswahili ni lipi, zile intricacies ndogo ndogo hizo ndo wewe kama kocha ndo ule ujuzi wako ndo unaweza kusaidia wewe katika kujua ni vitu gani ambavyo inabidi uvitilie mkazo katika mazoezi yako uwanjani. Kitu kikubwa ambacho watu wengi wanasema ni kwamba unajua ligi daraja la kwanza kuna kupambana, hamna mpira sana. Sasa jibu ni simple, viwanja. Kama unacheza kwenye kiwanja kibovu utachezaje mpira? Na hii sio kwenye ligi daraja ya kwanza. Mimi nimeshakuwa katika Premier League, nakumbuka hata tulivyokuwa tunacheza. Sasa hivi lazima tukubali kwamba kumekuwa na maboresho katika kumekuwa na jitihada za makusudi katika kuboresha hali ya viwanja vya mchezo wa mpira, nani, vya mpira. Lakini pale ambapo uwanja wa mpira haukuwezeshi wewe kucheza kiufundi, kuweka mpira chini, most of the time mpira upo hapa. Kwa lazima kutakuwa na mapambano. Na ndio maana tunaishia kusema kwamba ligi daraja ya kwanza hamna mpira, kwa sababu hiyo ndio style. Huwezi kuniambia kwamba kwenye uwanja mbovu mimi siwezi, pamoja na kwamba mimi nataka nicheze mchezo wa kushambulia, siwezi kumwambia center back wangu aanzisha mpira nyuma, kwa sababu najua kuna matatizo. Pasi anayoipiga kwa midfielder itadunda dunda, midfielder hawezi kucontrol mpira. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi hiyo ndio sababu kuu, ndio maana tunaona mpira wa ligi daraja ya kwanza unafanya nini? Unasema kwamba ni mapambano na sio hamna mpira. Lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi kama kocha sitakiwi kuwafundisha wachezaji wangu kwa kuweza kumiliki mpira na kucheza nani, kwa sababu hiyo ni sehemu ya mchezo wa mpira.